Erick Johola, habari ya wewe? Pole na hongera kwa mazoezi.
Asante.
Mambo nakwendaje?
Fresh kama unavyoniona nipo poa, nipo good.
Kutoka Geita mpaka Kigoma, lakini sasa hivi jijini Dar es Salaam mkiendelea kujinoa hapa.
Lakini nadhani sio muda timu itarudi nyumbani, lakini pre-season tulikuwepo hapa, nadhani ndo tunamalizia malizia. Nadhani muda wote tutarejea nyumbani.
Kuna ugumu kiasi gani kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan swala zima la timu?
Kwangu mimi nadhani ni sio changamoto sana kiupande wangu, maana mpira ni ule ule, tofauti ni mazingira tu nadhani. Tofauti ni mazingira.
Johola, sasa umetoka Geita Gold, umekuja hapa Mashujaa Football Club. Mipango yako ikoje kama goalkeeper kuhakikisha unamshawishi mwalimu na unapata namba kuweza kucheza, kuonyesha kile ambacho ulichonacho kama kiwango cha huko nyuma ambacho walikuona nacho mpaka Yanga Sports Club pia walikusajili?
Nadhani mpaka kufika hapa kuna kitu wamekiona au wao wameamini kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia na ndio maana nipo hapa. Lakini pia mimi kama mchezaji lazima nihakikishe nafanya vizuri. Lazima nihakikishe naisaidia timu ili itoke chini kuja juu. Nadhani lengo lao ndio hilo. Hata sasa hivi naona tumesajiliwa wengi, sio mimi tu. Nadhani wamefanya usajili mkubwa ili kwamba tuisaidie timu, tuinusuru timu kutokushuka. Kwa hiyo na sisi mpaka sasa hivi lengo letu ndio hilo. Nitakapopata nafasi nitapambana kadri ya uwezo wangu kuisaidia timu.
Nini kama mchezaji sasa unakifanya kuweza kuhakikisha unamshawishi mwalimu, kile cha ziada ambacho utakifanya kama wewe Erick Johola?
Kweli ukiangalia nafasi yangu tupo wengi, lakini mimi nitajitahidi ninapopata nafasi nitacheza kadri ninavyoweza kuisaidia timu.
Sawa, cha ziada sasa ambacho unafanya, maana hujaniambia hapo.
Cha ziada ndo kama hivyo kupambana tu. Yaani kuipambana unapoisaidia timu ndo nadhani ndo cha ziada chenyewe. Timu inapopata matokeo nadhani ndo kikubwa. Yaani kwa sasa hivi kwa sisi tunachoangalia ni kupata matokeo. Yaani haijalishi, yani ni kupigana ili kupata matokeo. Ndo kikubwa hicho kwa sasa hivi nadhani.
Kumekuwa kuna magolikipa ambao wanaimbwa sana sasa hivi wanafanya vizuri, wengine wameshacheza nao timu moja, lakini pia kuna wengine ambao mlikuwa mnacheza timu kama wapinzani. Kwa mfano wakati upo Yanga ulikuwa na Djigui Diarra, Abu Twalib Msheri na walikuwa wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wapo magolikipa ambao wanafanya vizuri, na Aishi Manula tumeona sasa hivi kiwango chake kimekuwa kimerudi baada ya kwenda kucheza kule AFCON. Kwa namna ambavyo ukiwatizama hawa magolikipa na ukijitizama wewe, nini ambacho unajifunza
Vipo vingi ambavyo najifunza, wala nisiwe muongo. Kwa sababu hawezi ukasema eti hamna ambacho najifunza kwa Manula, hapana. Kwanza kanizidi kila kitu nadhani. Kuanzia miaka, kuanzia misimu aliocheza. Kwa hiyo kipo cha kujifunza kwa sababu Manula ana misimu mingi kwanza kuna ligi ya Tanzania. Vile vile Diarra ukiangalia anaisaidia timu yake, ni professional, lakini ukiacha hata hivyo na yeye yani kuna vingi vya kujifunza sana kwa sababu ni watu yani ni kila mtu ana silaha yake. Manula, Diarra, kila mtu ana silaha yake. Kwa hiyo huku na okota okota pote. Kwa hiyo kuna chochote kile lazima utapata tu. Hususan ukiangalia Manula kacheza vizuri. Kacheza vizuri. Ukiangalia mechi hii iliyopita dhidi ya Kongo, nadhani mimi kama mimi nampa hongera.
na Kongo?
Yeye ndo kapambana. Yaani kiupande wangu mimi kacheza vizuri. Na Mwenyezi Mungu amsaidie aendelee kwenye kiwango hicho hicho.
Nini ambacho sasa unachota kutoka kwa Manula lakini pia Djigui Diarra ambaye umekaa naye kwenye timu moja?
Nasema
Kitu ambacho unakichota kutoka kwa Aishi Manula ambaye unachukua ni kizuri, lakini pia kwa Djigui Diarra ambaye umecheza naye timu moja.
vingi tu, nimetoka kukuambia vingi. Wote ni bora. Wote ni bora. Kwangu mimi wote ni bora. Lakini sana nimekaa na Diarra, lakini pia Manula na yeye nimemuona sana. Kwa hiyo kwangu mimi wote ni bora. Wote ni bora. Kwa kipo ambacho nachukua huko, kipo ambacho nachukua huko.
Ndio hicho ambacho nilitamani utuambie. Kwa Manula nachukua hiki, lakini pia kwa Diarra nachukua hiki, kwa sababu wapo ambao huwa wanapambanisha, wanasema kwamba kuna anayesema Diarra ni bora kuliko Manula, lakini kuna wanaosema Manula ni bora kuliko Diarra.
Kwangu mimi ni bora wote. Yaani kwangu mimi ni bora wote. Manula ni bora, pia Diarra ni bora.
Kwa hiyo mimi sipo upande wote, mimi kwangu mimi yote ni bora. Manula ni bora, Diarra ni bora. Na ukiangalia wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sipo, ni mashabiki ndio wanavyosema hivyo. Lakini mimi nacheza football. Kwa hiyo mimi siwezi eti nikasema nipo upande huu au nipo upande huu, hapana. Lakini mimi kwangu mimi ni bora wote. Kila mtu anafanya vizuri kwa nyakati zake. Kwa hiyo mimi wote nawapongeza. Na wote ni magolikipa wazuri, kwa hiyo siwezi nikasema huku wala huku. Wote ni bora kwangu mimi.
Johola, wakati uko Burundi ulionyesha kiwango kizuri sana, na hata ulipokuja kucheza na Yanga pale wakashawishika sana na uwezo wako ukapata nafasi. Lakini wakati uko katika kikosi cha Yanga nafasi yako ilikuwa ni finyu. Na umetoka hapo pia umeenda Geita Gold, tuliona pale ukipewa nafasi, lakini baadaye tukaona hupati nafasi. Leo hii umekuja hapa kwa Mashujaa Football Club. Kwanza tuambie kitendo cha wewe kukosa namba labda unaichukuliaje hii, lakini vipi ambavyo sasa unahakikisha kwamba unarudi katika ubora ambao ule walikuona nao wananchi?
Nadhani mpira una mambo mengi. Mpira una mambo mengi na sisi kama wachezaji kuna vingi tunakutana navyo, lakini kuna vingine inaamua unyamaze ili vipite, yani inakuwa sio vizuri kuzisema kwa sababu ukisema unaongea kama hivi kuna watu watakuchukia. Kwa vitu vingine unaacha tu. Kweli kipindi naenda Geita nadhani ndo nilikuwa goalkeeper namba 1. Na nilifanikiwa, nilicheza mechi na nilipata clean sheet na niliitwa national team. Kwa hiyo nilikuwa na kiwango kizuri, lakini tu kuna sitofahamu kidogo ilitokea. Kwa hiyo ikawa hivyo. Ikawa hivyo, mwisho wa siku nipo huku tena, ndo mpira, mimi popote nafanya kazi tu. Kwa hiyo hata kesho usishangae ukaniona sehemu nyingine.
Sawa, lakini kwa wale ambao wanakuwa wanazungumza wanasema mbona Eric alikuwa na kiwango bora, sasa hivi tunaona kama vile hayuko kwenye ubora wake. Bila shaka huwa unazisikia hizo kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii huenda ukawa unapita sana huko. Ukiona vitu kama vile, kama mchezaji unaichukuliaje, lakini pia unakuwa unakabiliana nazo vipi zile?
Hivyo kawaida tu. Mimi siwezi kumlazimisha mtu aniseme vizuri. Kwa hiyo yeye aseme anavyotaka. Kwa hiyo ni kawaida kwa mchezaji. Sasa kama leo hii labda tuseme, yani sio kwamba ni mimi tu hata huyo Manula sijui Diarra wanaofanya vizuri wanasemwa kwa ubaya, wanasema kwa mazuri. Kwa hiyo mimi ni nani nisisemwe? Kwa hiyo mtu aongee anavyoweza tu, lakini mimi nitafanya pia nachokiweza. Hamna kusema eti kwenye football kuna mtu anapenda afanye vibaya. Hamna, kila mtu anapenda isaidie timu yake. Kwa hiyo kawaida tu, kawaida. Shabiki wa mpira kazi yake yeye ni kusema. Shabiki wa mpira yeye anapenda ufanye vizuri tu, hataki ukosee. Kwa hiyo hata sisi tunajua. Kwa hiyo tunajua saa nyingine unaona comment unacheka tu. Unacheka, unafurahi. Mambo mengine yanaendelea.
Sawa. Kocha Baresi ulivyofika tu kwenye kikosi amekwambia nini?
Nadhani kubwa ndo lile lile kama nilivyokuambia. Ni lazima tupambane. Timu itoke chini kuja juu. Ndo kikubwa hicho. Ndo kitu ambacho tunawaza kwa sasa hivi. Ni lazima timu itoke chini kuja juu, na ndio maana wamefanya usajili mkubwa nadhani. Nadhani katika timu ya ligi kuu iliyofanya usajili ni wafanya usajili. Kwa sisi tuliongezwa kwenye timu hii, kwa jukumu letu sisi kama sisi ni kuisaidia timu itoke chini kuja juu.
Na unawaambiaje wana Mashujaa ambao wana imani kubwa na timu yao, lakini wengine kama wanataka kukata tamaa hivi kuangalia kwenye msimamo?
Hapana, wasikate tamaa. Ukiangalia hata ligi ilivyokaa tujaachana sana point. Kwa inawezekana wao watusapoti, sisi kama wachezaji tutapambana kadri tunavyoweza, lakini sisi tunaomba wao wawe na sisi pale wanapoweza kutusapoti, watusapoti.
Sawa, nikushukuru sana na kila la heri.
Na shukrani.
Ni Erick Johola huyo, goalkeeper mpya wa Mashujaa Football Club. Tumezungumza naye hapa akiwa anatokea Geita Gold, namna ambavyo anajipanga kuhakikisha ya kwamba anamshawishi mwalimu apate namba kwenye kikosi aweze kucheza, lakini pia kuinusuru timu isishuke daraja. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na kama ambavyo nafahamu Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na K4 Security, ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Newtech Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.